Ordre mu ferme. Hivi ninajua ile rôle ya gestionnaire wa ferme pamoja na kazi zingine ninafanyaka.
Komanda, mie sichokake kuambia aksanti kwa yote ambao mko mnafanya kusudi nchi yetu irudie na ile heshima ambao tunahitaji kama raia. Asante kabisa na kila soda kokote mie mimi namuonaka na wale ambao naishi nao, antuka mimi nawapatia heshima yenye siwezi nikajua namna gani ya kuongea. Na ni vile na wale ambao wanataka kuingia kwa jeshi letu wakuwa wanajua kama wako na ile heshima ambao gouvernement yetu inawapatia kuhusu ile sécurité ambao wanaleta kusudi mimi na wewe tuweze kuikala hapa. Na vile vile nataka Honorable Kondosi, nataka niseme juu ya message ya liwali. Sisi wote tunatuona tunatumika kama équipe, lakini tunareprésenter mtu na ule mtu alitupatia message ya kuwa remercier ile investissement, ile makazi ambayo mko mnafanya mu province. Alituambia tuwashukuru na muendelee kuencourager na wengine wakuwe watumike kusudi province yetu ianze angaa. Tunashukuru sana. Asante.
Yani tuko Kilolirwe mu ferme ya Rais Kabila Kabange Joseph. Amani imerudi, unaongelea mimea, ng'ombe, lakini pia unaona moshi. Tunakula sasa nyama, tunachoma nyama ndani ya ferme ya Kilolirwe. Kumepita mwaka moja, ilikuwa nguvu vigumu watu raia kuikaa hivi na viongozi kufika hapa. Mbele walikuwa wakifika kupigana, kukomboa nchi, lakini leo wanakuja kutembea kuona hii ferme. Ni jambo la kushukuru Mungu. Hii ni alama ya kuonesha kama tayari amani inaanza kurudia. Ni wakati sasa wa kujenga nchi, kulima, kufuga na nchi yetu iendelee tena mbele. Message ninayo kwa viongozi ni kuwashukuru kwanza. Message ya kwanza ni wakushukuru. Message ya pili ni kuwaambia wafanye juu chini ili kudumisha hii amani na kubadili uongozi, yani kila raia apate namna ya kufanya kazi zake. Tulime mashamba, tufuge mambuzi, tufuge kuku, tufuge ng'ombe na tujenge barabara zetu, na pia tuweze kuleta maendeleo kamilifu katika nchi yetu. Message kubwa nitawapa raia ni kwamba mtu asione kabila lake, lakini mtu aone amani ambayo imekuja na uongozi wetu mzuri, ili kabila zote, Muhunde, Munyanga, Muhutu, Mutusi, Mutembo, Munande na kadhalika, tuungane mkono, tuache ubaguzi, tujione mtu mmoja na tufanye maendeleo yetu na tujenge nchi yetu wenyewe. Kama vile chama mara kwa mara ninafurahi nikisikia wakiimba, Kongo itajengwa na nani? Kongo itajengwa na sisi wenyewe.
Ng'ombe kurudi ni security. Security ndiyo ambayo imeacha ng'ombe zinarudi, kwani walikuwa wamezimaliza mbele, lakini kidogo kidogo ambayo ilibakia ndiyo zinaenda zinaongezeka kidogo juu ya security. Hakuna ambaye anazikimbiza, hakuna ambaye anaziua tena, hakuna ambao wanazichinja wanaziiba, alafu polepole ng'ombe zinaanza rudia hivyo kabisa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana. Tunasema ya kwamba tungelikuwa na viongozi kama hawa mbele leo hii, kama nchi yetu ni nchi nzuri, eneo yetu hii kama ni eneo nzuri, kama na kila mtu yeyote anafuga, ana kitu ya kufuga. Alafu tumesema ni nguvu ambayo wameweka juu security ikuye, tunawaheshimia sana, tunawaambia asanteni sana, waendelee na security, na sisi pia tutaweka nguvu zetu ili kusiongeze kuwa insecurity mwi eneo ya kwetu.
Kwa wafugaji wengine ambao wangali naogopa kuya investir au kuweka ng'ombe zao Masisi Kilolirwe, unawaambia nini?
Tunawaambia kwamba kuna amani, amani tele, wakuje Ng'ombe zao wafuge kama kawaida, walimaji walime kama kawaida, sécurité ni yote. Na tena viongozi yetu tuko nao, wanatuambia siku zote tuwe tayari kufanya kazi ambayo italeta développement mu nchi yetu.
Leo hii tunaishi na amani, hakuna mwiko nachokoza mwenzake, tuko bien, make hatuna shida, tuko nakula, tunalala, tunakunywa maziwa za mzee wetu Kabila, tunaenda mngombe, tunakunywa maziwa, kila kitu tunajipata, tunalima virai mjikuu yake, tunapata amani, tuko bien. Kila mtu iko mundenge zake, asizozane na mwenzine, asichambe mwenzake, tuzivurugane, tukwe tu entere, tukwe amani tu, tukwe amani, tupate amani kwetuko, tupendane na wenzetu juu damu yetu ni moya. Hakuna mweiko na damu alijitilia kama damu, Mungu akupatie damu na upane damu, Mungu aishatupa tuko.
Usalama ni bien kabisa, sécurité ni bien, hakuna na chengine cha kubadilika hapa, ni sawa. Tunaanza fuga kabisa, hakuna hata shida. Hakuna tena mubande wa kutuingilia. Hii usalama ni chama cha M23, hapa hakuna wa kutunyanyasa, hakuna kabisa. Leo hii twiko bien.